Mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 78,922 ambao wametimiza umri wa miaka 18 na sifa kwa mwaka wa 2024-2025. Akitoa taarifa kwa waandishi habari, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi, anasema.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Habari za mchana. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo kwa lengo la kupeana taarifa juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume katika kipindi hiki inaendelea na hatua mbalimbali za matayarisho ya uchaguzi mkuu huo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mashirikiano mnayotupatia ya kufikisha taarifa na elimu ya uchaguzi kwa wananchi kila mara inapohitajika. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ina utaratibu wa kuwaita waandishi wa habari kila inapokuwa na taarifa muhimu ambazo zinahitajika kuwafikia wananchi. Kwa hakika nyinyi ni wadau muhimu wa tume katika kutekeleza majukumu yake. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya mkutano wa leo ni kuwasilisha taarifa mbili ambazo tunataka zieleweke na wananchi katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa hizo ni: ya kwanza, uandikishaji wa wapiga kura wapya kwa awamu ya pili, na la pili ni mapitio ya mipaka ya majimbo ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya awamu ya pili kuanzia tarehe 1 Februari mwaka 2025, na tutaanzia katika wilaya Micheweni na kumalizia katika wilaya Mjini tarehe 17 Machi mwaka 2025. Uandikishaji huo utafanyika katika vituo vyote 407 kwa muda wa siku 3 kwa kila shehia wa Unguja na Pemba. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na wakaazi ya mwaka 2022, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 78,922 waliotimiza umri wa miaka 18 kwa mwaka 2024 na mwaka 2025. Pia fursa ya kujiandikisha itatolewa kwa watu wote waliotimiza sifa za kujiandikisha kabla na hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sambamba na uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili, tume kupitia afisi zake za wilaya inaendelea na kutoa huduma za kuhamasisha taarifa za wapiga kura, za kuhamisha taarifa za wapiga kura, kusahihisha taarifa za wapiga kura na kupokea maombi ya kufuta taarifa za wapiga kura waliokosa sifa. Zoezi hilo linafanyika kila siku za kazi katika ofisi za tume za wilaya zilizopo katika wilaya zote 11 Unguja na Pemba. Naomba niwakumbushe sifa za mwananchi kuweza kuandikishwa kwa mujibu wa sheria ni kama zifuatazo.
Akizitaja sifa za kuweza kuandikishwa kwa mwananchi, Jaji George anasema mwananchi ili aweze kuandikishwa awe na makazi ya kudumu na amekuwa akiishi katika jimbo hilo kwa kipindi cha miezi 36 mfululizo.
A. Anayeomba kuandikishwa awe Mzanzibari. B. Aliyetimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. C. Anacho na ataonyesha kitambulisho chake cha Mzanzibari mkaazi kilichotolewa chini ya sheria zinazohusiana na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. D. Ana makazi ya kudumu na amekuwa akiishi katika jimbo hilo kwa kipindi cha. E. Jina lake halimo katika daftari la jimbo lolote lile. Na mwisho, hajazuilika kuandikishwa kuwa mpiga kura na sheria nyingine yoyote ile. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi inawaomba wananchi wenye sifa kushiriki kikamilifu katika uandikishaji huo wakati utapofika katika maeneo yao ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao na kuweza kuchagua viongozi wanaowataka. Ndugu waandishi wa habari, kuhusiana mapitio ya mipaka ya majimbo ya uchaguzi, tume inawajibika kutekeleza jukumu hili kila baada ya miaka 8 hadi 10 au wakati wote itakapohisi inafaa baada ya kufanyika kwa sensa ya idadi ya watu. Na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 120 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Tume kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 haitachunguza idadi ya mipaka na majimbo na majina ya majimbo, na badala yake yatabaki kama yalivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hata hivyo, tume imelazimika kufanya mabadiliko madogo ya mipaka ya majimbo ya Wete na Mtambwe kufuatia mabadiliko ya wadi yaliyofanywa na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum kwa kuihamisha shehia ya Limbani katika jimbo la Wete na shehia ya Mzambarau Takao katika jimbo la Mtambwe kama ilivyotangazwa katika gazeti rasmi la serikali kupitia tangazo la sheria namba 108 ya mwaka 2020 la tarehe 28 Agosti mwaka 2020. Mabadiliko hayo yanahusisha shehia ya Limbani. Awali sheria hiyo ilikuwa katika wadi ya Piki jimbo la Mtambwe na kwa sasa isomeke shehia ya Limbani katika wadi ya Jadida jimbo la Wete. Vile vile shehia Mzambarau Takao katika wadi ya Pandani katika jimbo la Pandani isomeke katika wadi ya Piki katika jimbo la Mtambwe. Ndugu waandishi wa habari, ni matumaini ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwa taarifa hizo zitawafikia kwa wakati wananchi ili waweze kujitayarisha na uandikishaji wa awamu ya pili ambao ni uandikishaji wa mwisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, Tume inatoa shukrani za dhati kwenu kwa mara ya pili kwa ushirikiano mliotupatia wakati wote hadi taarifa hii imeweza kuwasilishwa kwenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kilimani zilipo afisi za Tume ya Uchaguzi kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.